Mtazamaji, hii ni habari njema kwa nchi ya Tanzania kutoka katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao umefanyika nchini Korea Juni 24 hadi 26. Katika mkutano huo, Tanzania imeng'ara kupata tuzo ya kimataifa za ubunifu wa mfumo wa kidigitali ambao unakwenda kwa jina la e-MREJESHO. Mfumo huu umesaidia kuleta mageuzi makubwa katika uboreshaji wa utoaji wa huduma kwa wananchi. Tuzo hiyo imepokelewa na Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Bwana Silva Daudi, ambapo nchi 15 kati ya 72 zimetunukiwa tuzo, na huku upande wa Afrika, Tanzania na Afrika Kusini ndizo zilizoibuliwa katika tuzo hizo. Nimeongea na Tommy Kisimbea ambaye ni mmoja ya muhusika na mtumiaji wa mfumo huu. Anatuelezea namna ambavyo mfumo huu unavyofanya kazi na kwa nini Tanzania imeweza kupata tuzo katika mkutano wa Umoja wa Mataifa huko Korea Kusini.
Huu mfumo umebuniwa hapa Tanzania na vijana wa Kitanzania wamedevelop huu mfumo wa e-mrejesho. E-mrejesho ni mfumo ambao upo unatoa taarifa kwa serikali kama mtu ana dukuduku lake. Aidha anaweza akawa na dukuduku linalohusiana na ardhi, linalohusiana na ndoa, linalohusiana na mirathi, linalohusiana na ukatili na mengineyo mengi. Kwa hiyo mtu anatoa dukuduku lake. Kama hilo dukuduku lipo katika wilaya husika, basi mwenye wilaya husika pale ataliona. Kama lipo katika idara ya ustawi, maendeleo, lipo hospitalini, basi atapelekewa muhusika ili aweze kulijibu. Na uzuri, watu wote wanaotoa hayo malalamiko yao, mkuu wa wilaya ana uwezo wa kuya access, lakini mkuu wa mkoa anaweza kuya access mpaka ofisi ya rais. Kwa hiyo kama lile dukuduku litasajiliwa na litafanyiwa kazi, mpaka ofisi ya rais ataona kumbe Mbulu kuna mtu fulani fulani anapitia tatizo fulani, hilo tatizo limesoviwa au tatizo halijasoviwa. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao tumefanyia practice kutokea 21, 22, 23 mpaka leo hii unaendelea, isipokuwa tu bado kuna Watanzania wachache ambao hawajapata uelewa zaidi na zaidi na zaidi juu ya huu mfumo, kwa sababu sio wote ambao wanatumia simu janja, maana simu janja ndio inarahisisha kwa urahisi kabisa ili uweze kutuma tatizo lako na likapokelewa, japo walidevelop kuna namna pia ya kutumia simu ya kawaida kueleza tatizo lako kwa serikali na ukasaidiwa pia. Lakini pia vile vile hakuna malalamiko yanayopuuzwa, yote yanachukuliwa na kufanyiwa kazi na yanaingizwa kwenye mfumo wa malalamiko ambao huo ndio unaitwa e-mrejesho. Hivyo malalamiko yote huwa yanafanyiwa kazi. Lakini pia ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, kupitia mamlaka ya serikali ya mtandao, yani EGA, imetengeneza mfumo wa kidigitali ujulikanao kama e-mrejesho. Ndio huo sasa. Hiyo ni ofisi ya Rais utumishi, umenielewa, ambao unamwezesha mwananchi kuwasilisha malalamiko, kero, maoni, mapendekezo, maulizo kutoa taasisi yoyote.
Nimekuelewa. Sawa.
Kwa hiyo hii mrejesho haifanyi tu labda kwamba labda halmashauri kama halmashauri na taasisi zake, inaweza ikawa taasisi misitu, inaweza ikawa TRA, inaweza ikawa taasisi yoyote mtu akatoa. Na nilikuwa ni mfumo wa kidigitali ambao una lengo la kusaidia wananchi na kupunguza gharama pamoja na kuokoa muda wa kutembea umbali mrefu sana. Hiyo ni faida yake mojawapo. Sasa Tanzania tumeibuka kinara kwenye huu mfumo kwa sababu umeonekana watu wameutumia zaidi na zaidi na zaidi. Na kwa nini watu wameutumia? Kwa sababu mtakubaliana na mimi ndugu wasikilizaji kwamba Watanzania wengi wanatumia sana sana mitandao. Kwa hiyo baada ya kudevelop huu, mtu anaona okay, sehemu pekee ya kusemea shida zangu basi ni hapa. Kwa hiyo kiukweli tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Naam.